FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Kutoka mahali mbalimbali wakisindikizwa na kamati ya Fec ku niveau ya territoire. Vile vile tuko na wakuu viongozi wa mashirika za kiraia ndani ya sekta ya Tanganyika, wote wako kwenye huu msafara hapa mbele yenu. Mashirika za kiraia pamoja na Fec tulikwenda kuandaa conclave, na ile conclave ilianza tangu tarehe 2 mpaka leo tarehe 4. Tulianza na kikao na baada ya kikao tulipashwa kushite na meeting, na ndo sasa hivi tuko mbele yenu kufanya meeting kuambia nini ambayo tulikwenda kuongea ndani ya kile kikao. Ese sababu muda auruhusu, tutakwenda tu kuprésenter watu wane. Tutakwenda kusimamisha président wa Fec au niveau ya territoire, atasimama na atawapepea kusudi mumwone. Karibu président. Huyu ndio président wa Fec au niveau ya territoire ya Fizi. Asante. Tunakwenda kusimamisha président wa société civile Force Vive mu territoire ya Fizi, na yeye atasimama na atawasalimia kwa kuwapepea mumfahamu. Karibu.
Jambo. Jambo tena.
Tunaenda kukaribisha coordinateur territorial wa Nouvelle Société Civile Congolaise mu territoire ya Fizi, na atasimama na kuwapepea mumone. Tunaenda kuwaprésenter président wa société civile Force Vive mu ville ya Baraka, na yeye atasimama na atawapepea kwa kuwasalimia. Karibu.
Ese. Jambo yenu.
Tunaenda kumkaribisha pia coordinateur wa Nouvelle Société Civile ville ya Baraka, na yeye atasimama. Karibu.
Ese. Ese.
Kisha kwa haraka haraka tutasimamisha wengine viongozi wa mashirika za kiraia wa kutoka Nyangi, Misisi, Fizi, kuna wale wenzetu wa Fec kutoka Yungu, partout ku territoire ya Fizi. Sie wote tusimame kwenye tuko. Nawaza kuko wenyewe wanatoka mbali sana.
Ese. Hakika ni furaha kubwa sana kupatikana kwenye mwingine ya Mboko. Tulifanya kikao kikubwa sana, na hiyo kikao ilikuwa leo, na tuliongea mambo makubwa sana, na tukasema tu tunabakiana ile mambo na turudie nayo, tuichangie na raia tupate maoni mengine ya kufanya baada ya kusikia message. Nitakwenda kualika intervenant wa kwanza mwenye atatuambia nini tuliongea na nini sisi raia tufanye. Ndugu president, karibu.
Benu ese. Ese longe. Ni kweli tulikuwa hapa Mboko karibuni siku 2 tayari. Leo tumemaliza kikao ambao mmeona viongozi wa mashirika ya kiraia pamoja na Fec wamekuja kufanya kikao Mboko juu ya mambo inayohusu uchaguzi. Na ndio kwa sababu mnaona même maandishi iko hapa. Ile kikao tuliita conclave ya ma enjeux électoraux.
Hivi Kongo inakuwa muuchaguzi ya ine ya 2006, 2011, 2018, ya ine njoo hii. Tuliona tukiendelea kubakia bakia kimya bila kusema neno kwa raia, kesho tutakuwa na mzigo ambao hatutajua kuushusha. Maendeleo Mkongo mzima, maendeleo mueneo inaambatana na wale ambao tunatuma waende kutetea eneo ambao tuko naishi hamo. Tuko nachagua wadéputés baende Kinshasa, waende Bukavu, ili malalamiko ya Fizi iwe nasikilika kule, na wakati malalamiko inasikilika kule, itatuma wale viongozi wanafikiria Fizi na Fizi wanaangalia gisi wanaweza fanya kitu kimoja. Kwa leo tuko na wakandida 296 ni ku niveau ya province, na kuko natafutiwa wadéputés watano. Ku national wako wakandida 201, wako natafuta wadéputés waine. Na kila wakati maeneo ambayo tuko nakaa, kama vile walisema Wayungu iko hapa, Wanyange wako natuuliza uliza swali, tosovote beni? Tukasema hatuwezi endelea kubakia kimya, acha sisi mashirika ya kiraia pamoja na Fec tukutanane, tuangalie namna gani tunaweza kuongoza raia mu uchaguzi wa 2023 ili tuangalie kama inaweza kubadilisha kitu fulani. Benu ese ese longe kamua uchaguzi batebe. Kwa hiyo kuna hali ambayo kuanzia 2011 mpaka leo tuliona iko naendelea kama kawaida ya wakandida député ambao wako na wazia ndio inaweza kuwa kawaida ya kuja kudanganya raia. Na sisi vile kama viongozi wa mashirika ya kiraia, viongozi wa Fec, tukasema kama sisi hatukupana mwangaza, hatukusema hii ukweli, wanani sasa ndio watasema hii ukweli? Alors que sisi njo wadéputés wa huku chini ambayo tunaomba tusaidiwe na wadéputés ambayo tutatuma kule. Na ndio kwa sababu Magufuli aliwahi kusema kama mimi rais sikusema haya, nani mwingine atasema haya? Député, kama vile tulivyoongea katika kikao, tunamtuma kule naenda wakilisha territoire ya Fizi, aendi wakilisha ebonde fulani. Tatoma toma député wa bashela ake oli. Nomochimba bata. Tuko natuma député wa kwenda kureprésenter wa raia wote wa Fizi pale Kinshasa na pale Bukavu. Na tuko na mtuma aende kufanya vitu vitatu ambayo leo wako nafichika hivi vitu vitatu, wanaanza kudanganya raia na vitu vingine ambavyo sisi hatuwezi kufunga macho na kufunga vinywa juu ya kutokusema. Tukasema mwisho ya kikao yetu ya siku mbili ambao territoire ya Fizi yote waliamua kwamba tutaenda kuifanyizia Mboko, na après Mboko tutafanya mitingi ya kwanza, kisha mitingi ingine itaendelea. Bena mwembo okobata. Na mwembo okobata. Ni kwamba Mboko yasobolwa kwikata riba ya makambo ma société civile ihusu uchaguzi. Bena mwa uchaguzi bata. Tukasema yeyote ambaye anayua iko candidat mwa hii mwaka ya 2023 aepuke kuendelea kudanganya raia, na sisi wenyewe tukamate le devant ya kusisimua akili ya raia kuhusu mambo ya uchaguzi. Kuko wenzetu ambao walianza uchaguzi karibuni mwaka wa 1974, 76, maetazini wako uchaguzi ya mamia. Sisi ni uchaguzi ya ine, ni kama vile tungali wachanga sana. Kwa hiyo tusiendelee kubakia na ule uchanga, ifale tukomale. Député iko na mission ya kwenda kutetea sheria ambayo atapendekeza kule na ambayo itahusu eneo alipotoka. Jua nini mtu hawezi pendekeza sheria ya kusionekanake tena barrière hata moja Mwi RN5. Ile sheria haiwezi fika kule. Hiyo ni kazi moya ya député ambayo anapaswa kufanya. Député anapaswa kufanya contrôle kwa wale ambao wako na tuongoza leo, yaani gouvernement. Si njo mnasikia député anaandika kwa président wa assemblée, utitie kwanza ministre wa infrastructure huku kwa assemblée, tuko na swali ambayo tunapenda kumuuliza juu ya barabara ya Fizi. Njo kucontrôler, njo kazi ya député ile. Na ya mwisho njo ile kufanya maplaidoyer, anaenda kuona directeur wa Régie des eaux, anaenda kuona sijui wa SNEL juu ya nini Mboko hakufiki moto. Njo vitu vitatu tu. Lakini kama leo yale ambayo tunaendelea kuona ni kama ni kucheza na akili ya raia wa Fizi. Fikiria kama mtu anakuja kuambia watu munichague juu mimi nilipokezana vitanda kwa hospitali ya Makemo Chikia. Eske kazi ya député ni kuweza kupokezana vitanda? Ewa ndugu, kama mtu anakuja kwamba munichague mimi nilijenga estrade pale kusoko ya Mboko marché, eske njo kazi yake anaweza kia kutuambia ki alifanya ije tumchague akwe député? Ame na mwembo akoe. Kama mtu leo analima shamba yake ya miogo, hektare 10 ya miogo, njo ifale akie kutuambia kwamba munichague juu mie niishalimba shamba 10 ya hektare ya miogo. Ewa ndugu, abe nu hivi hivyo. Okyo nto hiyo tangu mina na eto akili. Eh? Yaani tulipenda kuambia raia kwamba période ya campagne inafika na candidat yote yule ambaye atasikia kuja kuambia raia wamchague, maneno yake ikuwe inasimamia kui maneno tatu. Mimi munichague kwa sababu nishaona malalamiko ya mabarrières kwa mfano, na mimi nitaenda mpaka nihakikishe na déposer sheria juu ya mabarrières mu territoire ya Fizi. Mwingine anafika, mimi naenda kwa sababu naona ma ONG ziko nakuya na maprojets ya milioni na tena wanarudia na ile maprojets haitaonekana. Ile haiwezi kuwa sheria. Kama kila mtu atakia na projet yake moya ya société ya kuproposer loi na wako watano, tutakuwa na projet karibuni tano zile. Na hivyo tunawazia kwamba kila mtu atakuwa anaepuka kuja kudanganya raia kwamba kwa sababu amepana unga, kwa sababu amepana vitenge, na kusema kwamba ine nalwetana no 2020 nana biwembe mba achana. Kwa hiyo nauna musoboline lumbaka nachongeza bingi biwembe bibele bibele. Ibilaba ebyo bibyo. Na bibyo, ala sara, ala sara, atomotaka tuepushe raia wasidanganyiwe hii mara ya mtu ambaye anawazia yeye iko na pesa, yeye iko mrembo, yeye anavaa koti nzuri, ndio ikuwe kwamba inaweza kuwa critère ya kuchagua ule mtu. Tukamate mfano ya Nzangi, député Nzangi wa Nord-Kivu. Tuliwahi kumsikia? Muhindo Nzangi. Tuliwahi kumsikia?
Ndio.
Alifanyaka nini kule kwa assemblée ambayo sie tunaweza kuwa nakumbuka kila wakati? Kuhusu nini? Yaani député ambaye aliwahi kutoa mambo wazi muulimwengu kuhusu Fizi, haiko wa Fizi, anakuwa wa Nord-Kivu. Akikuja hapa hatuwezi mchagua. Hatuwezi mchagua. Tunamchagua juu alijenga kilalo? Juu alifanya nini? Alisema. Kazi ya député ni kusema. En dehors ya vile wanakuwa na kudanganya. Na kwa kuyua ile haiombi mpaka twende midi ya 14. Tunapenda kualerter raia. Tunapenda kualerter bacandidats. Tunajua kama ni mavidéo itatembea leo ma réseaux sociaux, na tunajua hii meeting itaenda mbali, ili tuhakikishe yule ambaye iko nafanya mizaa anakuja kucheza na akili ya watoto wa Fizi, Tuhakikishe quand même tunatia barrière, hata kama hatutaweza hii mwaka kutia barrière totale, tuhakikishe tunafanya kitu kimoja ya kuepuka waaventuriers kuja kutania na akili ya raia kwamba munichague, munichague, nitakuja kulipia watoto wenu masomo, nitakuja kujenga stade hapa. Wewe tunakutuma uende kutetea serikali tujengee stade yetu ya Mboko. Abe na mwe stade. Hapana kutuambia wewe député ndio nataka tujengea stade. Wende uteteye stade wajenge. Vinaweza wezekana député juu alipata umakuta kidogo aseme ni mimi nitafanya hivi. Hata président Matunda Bora na wewe hauwezi jenga stade hapo ukipenda. Président. Hauwezi jenga stade? Anaweza jenga stade. Haimaanishi njoo aanze sema ine nalo yenga stade no musobolini. Kisha kama wale yenga stade tuna sobola ube. Washio ete nge stade ule. Eske njo kazi yake? Kama utafanya huko mtoto wa Fizi, ukuwe député, ukuwe huko raia, ulitujengea kilalo fasi moja, isiwe njo ya kutia mbele kwamba njo ticket ya wewe kupenda kuchaguliwa na kucheza na akili ya raia. Kwa kifupi, sisi vile mashirika ya kiraia na Fec ambao waliona kubakia kimya, hii mzigo kesho hawataweza kuishusha, na walipenda kutaarifu raia na wacandidats kwamba tutatia calendrier ya wacandidats wote ya Mboko, mutaiyua hapa siku ambayo tutakuja kufanya débat contradictoire, bacandidats bote mwenye iko na projet yake ya société, tunawaita wote, wanapangana hapa. Umoja umoja, unaanza kutuambia huko, unasema raia wakuvote, utaenda fanya nini? Akikamata mégaphone na anaanza, njo vile ile nike wawe nu mwana mbungwe musoboline, bibi wake kwa mabibi. Turasobola muntu ni bolo mpaka ale wetu mwana. Hapana. Ye inene wenu mwana nshi binji, na kwa hiyo bashi binji wale nyuma manga, na una kaisa musoboline. Na njo madiscours iko napita mwa hii wakati makanisa, mavikao ya bashie lake. Ile ni maneno ambayo iko napotosha raia. Nitatuma kesho tunaacha kuchagua watu wa lazima, tunaenda nachagua watu ambao wako wanapenda kudanganya watu. Baba, mama, mtoto, dada, bote bacandidats. Haiko mizaa ile. Ile ni mizaa. Na ndio kwa sababu, wandugu wapenzi, raia wa territoire ya Fizi, kwa sababu hivi tuko naongea, tunaongea kwa niaba ya raia wa Fizi, hata kama tunaongelea tuko Mboko. Ni message ambayo inahusu raia wote, na kwa upekee raia wa Mboko wajue kwamba hatupendi député wa kuja kutania na akili ya watu kwamba mimi nimepana hiki, nimepana hiki, lakini aambie raia nini ambacho ataenda kutetea kule Kinshasa au kule Bukavu. Tofauti na hiyo, kamata ile bunga, kula na ukamate bupamba yako utie masikio. Na kwa hiyo leo ni wakati ya kila mtu kukamata bic rouge. Na entre betu na ba député, babeni basoshe ule banabo. Tawale betu. Mena washimone sasa député atwa, ifalete ukanja bitamba biwembe, toyokia anye we uli. Iye byo bibyo. Betu bake ba chef longe. Député ali witenda abe tosangana lya so ni muwe likambo. Hapana betu twe twakangere we biwembe. Na betu bake ba chef. Bibi tomona byaleweka lakini. Hii ni wakati inaomba kukamata bic rouge. Ya kukamata na cahier. Hii mwaka hii ambayo tuko nasema 2023, hivi tunaingia mu campagne. Kila mtu akamate bic rouge. Sie njo walimu, tunafika ku examen hivi. Tujivunie ile. Mtu anasema vyake, anasema vyake, kama ni maswali muulize tu, muvyote vya ulisema, kama ushakafanya hiki, ushakatia hiki hapa. Sasa tuambie nini njo utaenda tetea kule. Basi, vingine ni kupenda kudanganya raia. Benu twamue uchaguzi wata. Twamue société civile. Fec oye! Raia wa Mboko oye!
Oye!
Nawazia kwa kifupi, kulingana na vile tuliongea kule, hii ilikuwa kabisa jambo kubwa, na kunakuwa mambo mengine buwili au butatu bwenye tuligusia, kwa sababu wasangana batu mwabunge bubitu wasumbua Fizi na bo bunge bwa oma. Kwa hiyo Nashika nafasi ya bange banetu bazungumuzie bulya bunge bubito bubele busatu bwenye bulibakia, ili tuangalie kama tunaweza kumaliza kutokamata raia muda ya mingi.
Ebalo, nawaza nitakuwa bref parce que saa inaenda. Point ambayo tunapenda nizungumuze hapa ni kuhusu makambi, ni kuhusu ma sites ya ba déplacés, les soi-disant sites de déplacés. Na hii site de déplacés inaonyesha aibu, inaonyesha aibu parce que huko banamuke bamingi banaenda Malicha, vile tuko mu secteur ya Mutambala, tunaingia Musimbi, tutakuta nani kambi tena Kichula, ingine kambi ya bakimbizi iko nani Lumbi. Na wakati pata tulifanya étude d'enquête, tulikuta kama zile kambi hazistahili kuitiwa kambi ya ba déplacés. Ya kwanza, watu wote ambao tuliishi nao vijijini wanatoka vijiji pale wanaenda mukambi. Wengi ni wa hapa Mboko, wengine wanatoka mnani Makobola, wengine wanatoka Baraka, wengine wanatoka Baraka Mwangika, wengine wanatoka nani Katanga, wengine wanatoka Sebele, Kaseke, Kikonde, Kazimia, Fizi Centre, mpaka wanaformer ile kambi. Mais wakati tulipouliza wale ambao wanatia zile kambi, watuambia coop plus coop est égal à coopération. Coop plus coop ni coopération. C'est-à-dire ni kitu yenye ilizaliwa tu na ba autorités. Wa autorités wanaita kile kitu ni coop yao. Na ndio maana utakuta ma opérations de tour ziko mingi. Tukawaambia kwamba ijapokuwa munatia coop plus coop est égal à coopération, sie kwetu tunakatala zile kambi. Conséquence ya kwanza, zile kambi muko umalaya iko élevé. Hamuna bwana ya mutu, hamuna bibi ya mutu. Mule mukambi munakuwa terme banaita tabia unabusu. Même si nitafanya hapa muda wa mwezi, bwana yangu, ninaomba hekima. Wewe wende rudia, urudie ukena batoto pale. Tabia unabusu. Yao ne hekima ngome wanatuya neano. Na wakati unakuta bwana yako, soit bibi yako na bwana wala mume, utapewa miti tatu ya sabuni na galon moja ya mafuta na bâche moja, munabimalizia mbele ya débloc. Benita bila aibu. Tukaona hapana, hii haviwezi endelea, na ndio maana ma structures zote zinakutana wakatia hii pointi kumeza kwa kupenda kuuliza kwamba sisi tunaendelea soit habiendelei, ou soit tunataka viendelee, ou soit tunataka vipunguke ama vimalizike. Na zile kambi ni kambi ya Malicha. Kambi ya Malicha inaitwa Bigaragara. Bigaragara, kama tukisema Bigaragara, c'est un nom rwandais, ne? Iko nom rwandais. Munyarwanda atatoka kule Minembwe kama ndio wapi Rwanda, atauliza bwana, ile ni jina yetu, mtupatie mwingine yetu. Mule mutazalika watoto. Na wale watoto wataanza attaquer, wata attaquer famille Renyate. Watoto wa Wanyarwanda watazaliwa mule. Puisque hau contrôler mwenye anaingia mule. Wewe uko mkimbizi, hauta contrôler mwingine anaingia mule. Hili ilikuwa conséquence ya kwanza. Conséquence ya pili, watu hawalime tena. Wanawake na wanaume, kuko wenyewe wanajengesha manyumba tano, sita, 10, anachunga tu wakati apokee. Inakuwa Lumbi kutajikiwa watu, wanaenda kule. Vinakuwa saa vile viwelewele. Conséquence ya tatu ni par rapport à sécurité. Il faut que vous sachiez, Est mzima iko mu voie ya balkanisation. Tuambiane bien. Puisque wakati tunataka kimbia, tuambie bwana, hatukusemaka vile Mboko, ita vile Mboko. Na ndio tuliona pana hivi vitu tuambie raia par rapport na zile kambi, usalama haiyakuwa bien, na tuone kambi mzuri, na aussi hakuna vita yenye ipiganiwa huko kote, na ndio tulirecommander watu wote waanze kuandikiwa mumingini, watu wote waanze kuandikiwa mumingini. Na kesho unaandikiwa leo, kesho unalima, unaenda kushamba, unaenda lima. Na ndio maana Fec na société civile ilisema hapana, Zile kambi ziwe supprimées, suppression totale ya makambi. Ese nilisema sitakamata monopole ya mingi, itakuwa bref parce que bitu yote bishasemekana. Na aussi tulikamata pointi mule tulizungumzia par rapport na unité Fuma. Unité Fuma ni unité inapatikana ku bord du lac. Wandugu wetu leo nous multiplions beaucoup de morts, watu wanakufa bila hata hatia, watu wanauawa bila hata hatia, watu wagarçons wanabebeshwa bumasashe. Unité Fuma ni wasoda wa FARDC ambao wanachunga bord du lac, wanaanza presqu'île da Ubwari, wako Kazimia, wako Yungu, wako Talama, wako Sele, wako Sina Karamba. Wandugu wetu wa bord du lac wanateseka sana, raia waishakalalamika sana, société civile ishakalalamika sana pamoja na Fec, lakini hakuna kitu yenyewe inaendeka. Tukawaza peut-être ni ba M23 juu ya kwanza. Ukiangalia wale waskari, ukibaangalia tu askari gani anaweza piga commandant kifimbo? Huko commandant unaleta mkaramushi mbele ya askari wako nachunga na kupika fimbo. Itabelese, itabelese. Na ndio maana leo tulikutana tukatosha conclusion ya désobéissance fiscale. Tunaomba l'État tant que angali na gérer wale wasoda, on peut les appeler les soda bandia, wale wasoda bandia, wale wasoda sijue kama ni warugaruga sijue, na wale hiyo ndio bataisikia bien. Chez nous tunasemaka de tout et de rien, de tout et de rien. Tulisha sema mingi kuhusu unité Fuma, tulisha sema mingi kwa général moi-même mi tuliendaka Kalemie, kwa général kuonana ni na général wa province ya Tanganyika kuhusu Bafuma, alisema na mie wananishinda. Tukaenda Uvira kuonana na général Banza kuhusu wale wale tu wa Fuma, akasema na mie sijue wa administrateur kama akienda kule akisema mubaya huko riska anapata fimbo. Yaani ni wale wa on peut même les considérer comme les M23.
Wazalendo watawagonga sawa.
Tuwe macho, tuwe macho, tuangalie wenyewe tunapewa eske wako maslahi yetu. Na ndio maana tulisema point ya Bafuma, tunaambia tunadéclarer kuleta ya kwamba population ya bord du lac kuanzia siku ambayo tutakamata nani mpango dorénavant hakuna kulipa taxe yote ile tant que Fuma ingali pale. Ese merci, nashukuru sana.
Okay.
Mkubwa alisema mambo mawili makubwa sana. Alisema juu ya kambi zenye zinakuwa huko. Ni kweli mtu anaweza kimbia kufuatana na masituations za mingi, soit vita, soit njala, soit mafuriko, soit mlima ilianguka, donc catastrophe naturelle. Donc kuko situation za mingi zinatuma mtu anakimbia anaenda fasi zingine apate asile au apate hifadhi. Lakini sasa kwetu mshangao ni kusema kambi ambazo zinazoundwa kwetu zinakuwa na misingi ya biashara, au hiyo inakuwa ni aide humanitaire, inakuwa katika aina ile misingi ya kusema mbele ufanye biashara ndio upate msaada kutoka kwa wafadhili. Inaonekana watu wanakuja kununuliwa huku chini, watoto wadogo wadogo wanapandishwa kule juu ya kugonfler jeton, famille. Sasa napata ile kitu msaada ule ikulie kule yote anaishusha na aiuzisha. Unakuta watu wote wanamalizika katika vijiji, wanakwenda kutafuta ambako wanapata chakula, na inawezekana watoto hao wanaachishwa hata masomo 3 semaines yuko kule, 2 semaines yuko kule, parce que tout simplement batabaandika watapata aide. Mama anaacha shamba yake ambayo angepata zaidi, watoto wangekula, lakini anakwenda ikala, anaenda ikala katika kambi ili apate chakula. Mbele ya kuandikwa, unaandikwa kwa pesa. Hiyo inaonekana inakuwa kitu kimoja watu wamejiundia kwa kusema hii ni maslahi yetu na hatuwezi kuiacha. Sisi kama shirika za raia tunasema hiyo haituheshimishi. Kama msaada unakuja katika hali ya kutokuheshimia watu, tunapaswa kusema kwa sauti kubwa ile hali iishe. Kwetu sisi hatukatai msaada, hapana. Kama mtu uko katika hali ya kupata msaada, apate msaada, isikuwe msaada kwenda kuchukua na zile hali ambazo zinahitajika watu wapate msaada haziko za halali. Hizo tunasema ni Ba zinakuwa kempu, zinakuwa bandi. Napenda kukazia aussi juu ya bafuma. Bafuma, ce qui est vrai, ni force loyaliste, ni basoda ya serikali. Sasa siyu kama kwa mafunzo tofauti kati ya wamoja na wengine, parce que kote tuko tunabakia kuko basoda, mais tunakuwa tunaregretter chaque fois kule kwenye balitumiwaka bord du lac, kunakuwa matracasseries za mingi sana huko. Wakati mulisikiaka soda alipigaka muboti na watu wakakufa kazimia, si vile njo bale bale. Donc maplaidoirie zishafanyiwa Kinshasa, Bukavu, même bangine bashenda mpaka Kalemie. Bale batu banapataka ma message mais banafanyaka sa vile basikiaki malalamiko ya raia. Tufanye nini? Ndio tulitathmini katika kikao, tukasema hapana, serikali kama tunaambia raia wasilipe kodi, wale wale ambao wanaotoza kodi watakuwa wamessager yetu kutupelekea habari kusema huku raia nakatala kulipa kodi kufuatana hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi nadhani utakuwa msaada mkubwa sana kwa kusaidia ndugu zetu, kusaidia ndugu zetu kule ili watoke katika matatizo yale ambayo wanakuwa kushurutishwa kila siku ya fimbo. Hizo ni hali ambazo watu waliishi siku za kutosha sana. Pia presidenti wa Fec atuambie kidogo.
Selonge. Ndiyo, tunatafuta kumaliza sababu tuachie watu. Tulitoka kusikia hapa kutoka kwa président wa société civile Force Vive ya ville ya Baraka par rapport ya kutuongoza kwa namna ya uchaguzi tuitekeleze, sababu sisi Fec na masociété civile tunachoka kukamata kazi ya wadéputés kutetelea raia. Ni sisi sasa tunakuwa na ile kazi. Barabara ya kutoa mitokani tuitetana toete migomo, maandamano, ma ville morte, ma désobéissance fiscale, ma manifestation tuande or ale abantu batwa sobola kwimona magumu metu lombaka. Kama hatuoni ile, tukidanganyika, hatutasikia haya mashauri. Ole kwetu. Tulipewa kikombe ya zilipendwa, kisha kabumbe, hakuna kilalo, mtu anaenda vunjika mugulu pale juu ya pikipiki lipengama kulijiwe. Tutamaliza pesa ngapi kwa kutunza ile mugulu ambayo ilivunjika? Tutekeleze, tufate maorientation ya mashirika za société civile na macomposantes zake zote zituongoze, sababu tuliwachagula sababu wakuwe wenye kuona mbali na kutuambia kesho msitunyeke. Ile sisi wanaume tunasemaka minyeko tamua tobochi hamkutuambia. Tuchagule badéputés wenye watakuwa na malengo ya kufikisha magumu yetu kuma assemblée na kuma gouvernement kusudi tusaidiwe ile. Mugini fulani unakosa maji, tusichunge mpaka masociété civile ndio itasensibiliser watu lolo sukuta ole soo, hakuna kutembea, hakuna moto, sababu maji tupate pale. Tuchague watu wenye watakuwa na ile milengo na tuwashurutishe. Tunakuchagua mumavacances parlementaires yako, batu bakuja kuonana nabo, kusikiliza matatizo, mwende kwa mashirika za kiraia na macomposantes, ni wale watakuwa wanawapatia magumu na malalamiko ambao mtakuwa mnaenda kufikisha wakati wa masession. Hapana mtu akia kufika kwa kakikundi kake fulani aliunda kakumchezea chezea na marikwembe mukiuno na kisha anawachia kilinda ya maharagi na wali na vinaishia pale. Baliwese ile haitatusaidia kitu. Tuwapatie masharti. Ukichaguliwa unaenda kule, siku unarudi kuja kuona maorganisation fulani fulani zenye kuencadrer watu.
Wakupatie magumu yenye itakuwa iko kwa ile muda, na njo hiyo watakuwa wanaandika watupelekee kule kuma assemblée, kuma gouvernement na vingine, na si labda tunaweza nusurika. Mpaka leo hii sisi Fizi hatuna hata hatubénéficier hata kitu hata kimoja kutokea kwa gouvernement provincial na national. Menu ese or Fizi tuko na maassignations za kuingiza makuta kumfuko wa leta kuma instances zote. Tukienda ku niveau ya Kinshasa, tuko na maassignations ku niveau ya maservice, ma DGI, ma DGDA, ma DGRA. Ku province tuko na maassignation kutokea ku ma DPMR, na ile yote makuta yetu inaenda kwa ile mapouvoirs zote mbili, province na national. Lakini mpaka saa hii, mpaka leo hatuna avantage vraiment zenye tunaweza kusema par rapport ya makuta tunaingiza, aseme sasa na sie hiki ndio kitu walikuja fanya kwa intérêt communautaire kama kwa intérêt public. Hakuna, ni usumbufu tu. Na wenye tunapashwa kupatia yale malalamiko na watupelekea yale malalamiko ambayo wanaweza kusikiliwa haraka ni wale wanabunge ambao tutakao kuwachagua. Njo ile tunapenda kuonyesha tufuate mashauri na tuyaheshimu. Asante.
Ngambo yetu tunafika mwisho, lakini wanasema kama kunaweza kuwa swali moja au mbili kwa kuleta mwangaza. Ndio mzee, ya kwanza hiyo.
Beno ese ese longe. Nauliza hivi, mie ni Christophe. Leo hii mnakuya mnatuambia juu ya électorat au uchaguzi ambao utafanyika mwaka huu. Sasa tumekwisha kufanya uchaguzi mara tatu, hii njo ya ine. Leo njo mmekumbuka kama vile société civile, mmekumbuka kama Fizi inanyanyasiwa wala aje?
Mimi nawaza tulisema hii ni quatrième fois kufanya sasa élection mu pays yetu. Mzee anauliza eske hii wakati ndio sisi tunajua sasa kama tulidanganyika kule nyuma. Kila kitu kumwanzo kinakuwaka kigumu, tusikilizane kwa hii neno. Mtu anaweza kukudanganya leo, kesho, kesho yake mbele utakamata mayele na kujua stratégie za kuweza kuendelea nazo. Voilà, tulijua batu benye tulianza kutuma, tuliwaza peut-être tunabatuma juu batureprésente gisi wenzetu balitangulia kusema, mais kisha kuobserver gisi pays zingine zinatumikaka na gisi badéputés benye sie tunachaguaka na kuwatuma kule, namna wanakuwaka wanajicomporter, tuliona donc wanaenda kwa ajili ya maslahi yao wenyewe, na kama wanaenda kwa maslahi yao wenyewe, et pourtant ni sie tumewatuma pour kuwa tureprésente. Si hatuwezi funga macho na hatuwezi bakilia kuwaobserver pour que wakuwe wanaendelea na maintérêts zao au détriment ya raia yenyewe walireprésenter. Na ndio maana tulisema kama tushadanganyika mara tatu, hii tour tena isikuwe tour ya kudanganyiwa. Donc mtu tunainsiste kusema mtu asikuye akutilie tala akutilie kingine ndio akwambia sema unichague paske nilifanya kitu. Donc anatia tala pour que kesho umpermettre tena kupita aongeze kufanya vingine vyake. Na kama ni kupita, si kila mtu anaweza penda ajenge nyumba ya hivi. Pourquoi tu mimi naweza kuwa leo député, kesho député, kesho yake député? Mkongo hakuna wengine wenyewe walisoma, hakuna wenyewe biko na besoin ya kujenga na mambo mengine. Donc tukue macho, tusidanganyike. Kama tunaibakia ini, nadhani hakuna kitu kenye kinaweza kutushinda. Asante sana.
Wandugu mjambo, wandugu mjambo, tunashukuru tena kwa ujio wenu, juu mliacha makazi yenu na mkakusikia, na kwa hiyo tukutane tena muda mwingine.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.